Yes, niko na Shuu, content creator kutokea TikTok Tanzania. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Sijambo.
Umepoa kabisa?
Yeah.
Umepata bwana siku hizi ana pesa eh? Tunaona video zako mitandaoni.
Ah, kwani kutengeneza video ndo kuwa na bwana?
Eh?
Kutengeneza video ndo kuwa na bwana?
Ndio mnakuwa naye kitandani hadi mnakisiana jamani.
Hapana. Hapana, tunafanya kazi.
Kuna kama ile kazi imeenda mbali.
Hapana.
Eh?
Ni kazi.
Mimi nakujua unapenda hela. Kwa zile hela zinazomwagwa pale.
Hapana, ni kazi tunafanya. Ni kazi tunafanya, nikiwa na bwana pia mtajua.
Ni kazi?
Ndio.
Kweli?
Eh.
Una uhakika?
Yeah.
Lakini una chembe chembe za kumpenda ule jamaa japokuwa ni kiki, si ndio?
Umeona wapi hizo chembe chembe?
Sinavyoona mnavyoigiza, mimi nakujua wewe sasa hivi naona kama hisia zinakuwa juu zaidi.
Ah, kuigiza lazima uende na uhalisia na kitu ambacho mnataka kukifanya.
Eh.
Eh.
Okay.
Ndio.
Mbona hatukuoni kwenye movie za waigizaji wengine?
Ha, kwenye movie hiyo ni issue nyingine. Japo mimi huwa sipendi sana kwa sababu zinapoteza muda mwingi afu pesa hupati. Yeah.
Unadhani hizi unazofanya nowadays ndo zinakuwa na pesa nyingi alafu muda mchache?
Ah, kwa sababu unajua unafanya kitu chako, kwa hiyo haina hasara sana. Hata kama usipopata hela unajua ni kitu chako umekifanya na umepoteza muda kwa sababu ya kitu ambacho unakifanya ni cha kwako.
Yes.
Eh.
Sasa hivi unatumia unavaa vitu vya gharama sana.
Kawaida.
Unaona mwenyewe umeitazama cheni hiyo. Nataka nikuulize, hii imetoka wapi tena?
Kawaida.
Ya bongo kweli?
Ya bongo.
Kweli?
Ya bongo ndio.
Shilingi ngapi hiyo? Laki ngapi?
Bei ya kawaida.
Eh.
Eh.
Shilingi ngapi?
10,000.
10,000?
Eh.
Kweli?
Ndio.
We, 10,000 duka la wapi?
10,000 au nataka nidanganye watu waanze kunichamba sasa hivi.
Kweli? Nataka kujua ukweli, ukweli ni 10,000?
Ni 10,000 ndio.
Okay. Wewe ni binti fulani ambaye kwa Instagram nadhani uko miongoni mwa wale mabinti wa Tanzania ambao wana followers wengi sana kwa TikTok kumradhi. Lakini ni kama hujichanganyi sana na wale mastaa wenzako content creators na nini, huwa sikuoni sana kwenye majambo yao. Issue ni nini? Kwamba hawaja ku approach au wewe mwenyewe hujajisikia kuwa na ukaribu nao?
Hapana, yani mi ni mtu mmoja ambaye waga sipendagi, yani sio mrahisi kushobokea mtu. Sio kwamba watu sina, ninao na sio rahisi kumshobokea mtu. Labda hadi mtu mwenyewe, yani sijui ndo imekaa hivyo, lakini mi na imani kwamba kuwa karibu na watu sio kitu, kwa sababu mimi najua nafanya kazi zangu mwenyewe, nakaa chini naumiza, nataka kufanya nini, hivyo na kazi zangu zinaenda.
Okay.
Lakini mi nafahamiana na watu wengi wengi sana. Na pia waga mimi sio mtu wa kujichanganya sana na watu. Yeah.
Uliwahi kusema kwamba unapenda sana wababa kipindi fulani, unakumbuka au umesahau?
Eh, wababa si ndo wanalea vizuri. Eh.
Vipi sasa hivi?
Wapo. Wapo.
Wapo.
Eh, kwa sababu nikikwambia wapo nitakuwa nakudanganya. Eh, wapo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulijifunza baada ya ile issue ya baba nani yule ambaye mlizinguana akachukua vitu vyake. Baada ya pale ulijifunza kwamba sasa hivi tena upo tayari kuchukua pesa ya sponsor au mpaka sasa bado unalipiwa kodi?
Hiyo mtu hawezi kuacha maisha. Ataondoka, atachukua vitu vyake, atakuja mwingine anawekeza. Eh.
Kwa sasa hivi unapoishi pia upo kwenye mikono ya mtu.
Ndio.
Ile haikukupa funzo ya kwamba tena kuna siku unaweza tena ukadhalilika?
Amna, huyo ni mshamba. Eh, siwezi kumfananisha. Yaani siwezi kumfananisha huyu niliye naye na yule.
Okay.
Eh.
Lakini jamaa mpaka sasa unaongeaga naye yule jamaa aliyekufanyia kile kitendo?
Hapana.
Unaga story naye?
Sinaga story naye. Na sidhani, yani sidhani kama namba yake ninayo kwenye simu.
Ulimblock?
Yeah.
Okay. Huyu uliye naye sasa hivi unamwonaje?
Yuko poa. Hanifuatilii, ananiachia huru kama hivyo, nafanya kazi zangu. Nikitaka baba anaweka hivyo.
Ah, kumbe ndio hivyo.
Eh.
Okay. Sasa hivi una enjoy sana maisha yako kwa jambo gani mwaka huu 2026?
Na enjoy jambo gani?
Yaani maisha yako unaona kitu gani kinakupa sana furaha?
Ah, mimi nachofurahi kwa sababu mi naamka mzima, napata riziki hivyo na maisha mengine yanaendelea. Yaani ukiamshwa mzima ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndo kitu ambacho nafurahika nacho.
Okay. Kwa sasa hivi nikikuuliza ni kitu gani ushawahi kuwafanyia wazazi wako kikubwa, utanijibu nini?
Hayo ni mambo ya kifamilia.
Mambo ya kifamilia kivipi? Wazazi wako waliokuzaa wewe sasa hivi umepata umaarufu mjini, unapata madili. Kitu kikubwa ambacho ushawafanyia hadi sasa ni kitu gani?
Nimejenga nyumba.
Umejenga. Kweli?
Yeah.
So unatuchora kwenye interview.
Nimejenga nyumba. Unajua nyumba za kijijini sio gharama.
Itakuja kuwafikia wazee hii afu watoe laana, huyo amejenga nyumba.
Nyumba kijijini sio gharama.
Yes.
Milioni 1 umesimamisha mjengo.
Okay.
Matofali yenyewe kule kijijini unatoa hela ama unakoroga zile pombe za kienyeji.
Ndio.
Unawapa watu wanafyetua matofali.
Okay.
Sio kama huku.
Ni tofali gani? Tofali bichi au zile za kuchoma?
Zile za nini zile? Zile za kuchoma zile.
Za kuchoma zile. Bati juu au ndo kuna nyasi?
Bati mimi nijenge nyasi.
Vyumba vingapi?
Bana, hivyo nimeshajenga.
Kweli?
Nikitoka mjini na sehemu pa kufikia nyumbani.
Na hivi mimi najua kijijini kwenu, nitaenda kumuuliza mzee ujue.
Sawa.
Wale wako nifike kule ni
Sawa, nakaulize.
Okay. Hivi umejenga mjengo wako huko kwa pesa zako, kutafuta kwa jasho lako, au ndo pesa za kudanga?
Mimi nishai kudanga jamani.
Hujawahi kudanga?
Kudanga ni ile mtu ambaye leo unakuwa na huyu kesho huyu, yani mimi sidangi.
Mimi nikahisi labda ukiwa na sponsor ndo unadanga.
Hapana.
Sponsor ni tofauti na kudanga.
Kwa mfano kama wewe ukawa na mimi, unanipa pesa, nitasema nadanga kwako wakati wewe ni mpenzi wangu.
Hapana.
Sasa ndo hivyo.
Okay. Okay, sawa. Ukiambiwa usiingie kabisa mitandaoni wiki moja au usifanye mapenzi wiki moja, utachagua nini?
Yaani labda niambie nisifanye mapenzi lakini mtandaoni niingie. Kwa sababu kwanza mapenzi sio vitu vyangu.
Kumbe sio vitu vyako.
Ndio.
Sio vitu vyako.
Yaani bora niambie nisifanye mapenzi lakini sio mtandaoni, haiwezekani.
Kwa siku unaweza ukakaa asubuhi hadi jioni hujaingia mtandaoni?
Hapana, kila saa muda wote. Lazima nifuatilie kazi zangu zinaendaje.
Kwa nini unapenda mtandao?
Napenda kwa sababu ni fursa ambazo tunajipatia wenyewe, unakuta unakuwa upo online, kuna fursa ambazo unazipata.
Fursa za DM.
Za DM.
Hivi wewe unakuwaga unaingia live na wewe tap tap screen?
Naingiaga.
Huwa unaingia umevaa vizuri au ndo na wewe unavuaga vuaga, yani mambo mnayoyafanya yale kutega tega watu kushawishi?
Navaa vizuri.
Kweli?
Yeah.
Sasa hivi wewe content zako sasa hivi za heshima, si ndio?
Nishabadilisha Nishaacha.
yale mambo ya zamani ushaacha. Kweli? Nini kilikufanya wewe?
Imetokea tu.
Hivi wewe dini gani?
Muislamu.
Huwa unaswali?
Hapana.
Kwa nini?
Ila nikipata mwanaume Muislamu akaniongoza nakaa kwenye mstari.
Kweli eh?
Yeah.
Kwa nini hujiongozi mwenyewe?
Haiwezekani. Kwa sababu naishi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Ukikutana na Diamond sasa hivi ukaambiwa mwambie maneno mawili, utamwambia nini?
Mimi namwambia mimi shabiki yake, namfuatilia sana, nampenda hivyo.
Okay. Ungetamani mtoto wako aje kuwa na tabia kama zako?
Kwani mimi na tabia mbaya?
Sijasema una tabia mbaya, nimekuuliza swali.
Mimi sina tabia mbaya, ni vile tu labda watu watatafsiri vibaya mtandaoni, lakini mimi ni mtu mmoja tofauti sana na mitandao.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa Watanzania.
Nawapenda, waendelee kunifuatilia na kunisupport.
Asante sana.
Haya, asante.